Tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula. Nalikuwa na kiu, mkaninywesha. Nalikuwa mgeni, mkanikaribisha. Nalikuwa uchi, mkanivika. Nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama. Nalikuwa kifungoni, mkaniijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Na ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakuijia? Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambieni, kadiri mlivyowatendea hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kiendelea kusoma hapo, hata wale wasio haki, wale mataifa mbuzi, nao wanauliza, lini tulikuona? Lini tuliona umeishiwa nguo? Na kadhalika na kadhalika. Mistari hii ninayoisoma inamaanisha vitu vingi sana katika Biblia, ingawa pia inaonyesha hukumu ya mwisho, wakati mataifa yote yatakusanyika mbele za Bwana wetu. Unajua Yesu Kristo ni alama ya kiyama. Kwa hiyo baada ya utawala wa miaka 1000 bado shetani ataingia kuwashawishi watu, na mataifa baadhi watajipanga tena kupingana na Kristo. Na hapo ndipo yatapatikana mataifa mbuzi na mataifa kondoo. Lakini sasa huko mimi siko leo, nataka niseme maneno mengine siku nyingine tukipata nafasi tatafsiri juu ya hayo. Lakini nataka niseme, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilipokuwa na kiu mkanipa maji ninywe, si ndio? Ndipo watu wanashangaa, ni lini tulipokuona? Kuna watu mpaka leo bado wanafikiria, hivi matoleo yetu tunayotoa yanaendaga wapi? Hivi kwani mchungaji ni nani? Mmoja aliwahi kusema si wakalime, kwani na wao si wakalime? Nisikilizeni kwa makini jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapopokea kanisa la mahali, lazima tujue pia wajibu wetu. Wajibu wa washirika ni pamoja na haya. Hiki ni kitabu cha mwongozo kinachoeleza wajibu wa nini? Wa mshirika. Inaandikwa hivi: wajibu wa mshirika ni kueneza Injili kwa kila kiumbe, kwa kuhubiri, kama tunavyosoma katika Mathayo 28 na mstari wa 18 mpaka 20, na mistari mingine imewekwa hapo. Lakini wajibu mwingine wa mshirika ni kuombea kanisa na taifa na viongozi, ni kumtumikia Mungu kwa kueneza Injili, kuomba, kutoa sadaka, kikumi na michango mbalimbali itakayoamuliwa na vikao halali vya kanisa la FPCT katika ngazi zote. Huu ni wajibu wa mshirika, kukusanyika pamoja kulingana na utaratibu tuliojiwekea ama uliowekwa na viongozi wa kanisa, kuabudu kwa kumtolea Mungu sadaka, vikumi, shukrani na changizo mbalimbali.
12:6, kifungu cha 6 kinasema kutunza mchungaji ama wachungaji wainjilisti wa kanisa kwa kuwalipia gharama na matibabu kulingana na uwezo wa kanisa, na pia kugharimia mazishi kwa kusaidiana na familia. Uzuri nimesoma kwenye nini? Kwenye kitabu cha mwongozo wa dini yenu. Hiki hapa. Tunapopokea kanisa la mahali, kwa maana nyingine tunapokea majukumu. Asifiwe Yesu. Tunapokea majukumu. Hawa watumishi tutakaowaweka hapa mtahitaji kushirikiana nao, lakini pia ni lazima kuwatunza. Hapa hakuna namna nyingine. Amen. Lazima kufanyaje? Kuwatunza ili waende kwenye vikao vya jimbo, ili waende kwenye vikao vya kitaifa, ili wafanye na shughuli zingine. Swala la kutunza mtumishi ni swala la kibibilia na ni swala la kikatiba. Amen. Kwa hiyo pale mlipo, kwenye tawi, kwenye parishi moja, haya ndio wajibu wenu, na muhakikishe mnatimiza bila kupungukiwa na jambo lolote. Na sikiliza maandiko mengine haya. Tito 3:13. Tito 3:13. 3:13 inaandikwa hivi: Zena yule mwanasheria na Apolo uwasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote. Asifiwe Yesu. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Mtumishi wa Mungu Paulo anaagiza watumishi wa Mungu wasafirishwe na kuwapa matumizi ya msingi, wasiteseke njiani. Juzi wakati naenda, Mnubi alitupangia, maana ndio katibu wangu, akasema sasa hii mzee, hii mafuta, alafu na hii na hii, mnaenda wangapi? Nikajitaja mimi, nikasahau mke wangu. Baadaye mke wangu akasema mimi siwezi kuacha kwenda kumuona Mama Temba, maana tulitumika pamoja naye. Nikasema tutakwenda. Sasa Mnubi nilishamwambia haendi. Nikawaita watu wa tawi langu, naenda na mama, hela niliyopewa haitoshi, niongezeni hela. Wakakimbia kwenda kuleta hela, kwa sababu ningemwambia nani sasa? Amen. Naenda sasa na mama, sasa nitamwambia nani? Naenda kwenye tawi langu sasa, nipeni hela, nasafiri na mama, ile tuliyopewa haitoshi. Wakaja nduki wanaleta hela, maana mimi ni mtumishi wao. Asifiwe Yesu. Sasa tunakuwa na watu mpaka hawaelewi kazi. Mchungaji anahangaika, mchungaji anateseka, mchungaji anaumia, yapo tu yanaona. Na wengine ndio tuwaita makatibu, wengine tunawaita siji wazee wa kanisa. Mzee wa kanisa Bwana Nkwabi, sina mashaka na wewe, na leo tunakusimika hapa. Mzee wa kanisa ambaye hajui wachungaji wake wanateseka, wachungaji wake wanaumia, wachungaji wake hana, anasema watakoma, toa. Nasema kama askofu wa jimbo, hawa wanatupunguzia mwendo, si ndio? Sasa asipoenda kwenye vikao, huoni kwamba hamna mwakilishi, si ndio?
Kwa hiyo yanayoamuliwa kule ninyi hamwezi kujua. Lakini shida nini? Hana nauli za kumfikisha kule. Sasa muangalie sasa. Kama hamtatimiza haya, tutarudi baadaye tunasema Kakese sasa wameshindwa kuwa kanisa la mahali, watarudi kuwa parish, watakuwa chini ya kanisa lingine. Unaionaje hiyo? Maana yake mmeshindwa nini? Majukumu. Sasa msishindwe, simameni imara. Kitabu hiki ukikifuatilia mpaka wajibu wa watunza hazina, wajibu wa kamati tendaji za tawi, wajibu za kila mpaka muhasibu, wajibu wao upo hapa, umeainishwa vizuri. Kutoa vikumi, kutoa sadaka na michango mbalimbali. Mshirika wa Kakese usiulize maswali, ni kutekeleza. Asifiwe Yesu. Kwa sababu kama ninyi sio watoaji, hamwezi kuwa na maendeleo. Kwa sababu mtakosa hela. Kakese, mnanisikiliza? Kakese, Bwana asifiwe. Leo nimewaijia kivingine. Msipotekeleza yaliyo wajibu wako. Wajibu maana yake ni nini? Wajibu ni mambo ambayo ni ya lazima kwako. Kwa mfano, wajibu wa mzazi ni kulea mtoto wake. Huwezi ukazaa mtoto alafu nani akulelee? Na wapo siku hizi watu wanajitahidi wanazazaa huko, alafu wanapeleka, nimempeleka kwa mama, nimempeleka yuko kwa bibi yake. Mkome. Ukizaa unalea mwenyewe. Hao wazazi wenu jamani, watapumzika lini? Wamewazaa, mmewanyea mgongoni, mmewakojolea, na wajukuu na wao waje wakojolea bibi yao. Mshindwe na mlegee tena, mtetemeke, mshindwe kwa jina la Yesu. Tulishakojolewa hivi unavyoona hivi, tumelala kwenye mikojo jamani, tumenyewa na watoto na wajukuu na wenyewe. Ushindwe. Wajibu wa mzazi akizaa analea, si ndio? Unalea. Na wote hapa ambao mmezaa, mmepeleka watoto wenu kwa bibi zao, kawachukueni. Hiyo haiwezekani kabisa. Ala! Yaani wewe ni kibeberu tu, unazaa tu, unazaa tu. Wapi? Ukijua kuzaa unajua na kulea. Unalea mwenyewe, sio kwa bibi yake. Kwa bibi yake kufanya nini? Bibi yake alishatosha. Lazima usimame kwenye wajibu. Sasa kama kanisa la Kakese, haya ndio wajibu wenu. Muhakikishe watumishi wenu wanaishi. Asifiwe Yesu. Wanaishi, wanaenda kwenye vikao, wanashiriki vikao vyote vya kitaifa, lakini mnawapangia na posho. Hebu sema posho. Kwa jina lingine mishahara. Maana hata posho zenyewe na zenyewe tunaanza kuwa na mashaka nazo. Maana mtu anaweza kuwa hapa anakupata 200 anasema si posho. Yeye mwenyewe haimsaidii, alafu anakupa mtumishi wa Mungu anasema hiyo hiyo ndio ipo. Mfanye mipango kuwepo na posho. Na kuna wengine wanajibana bana hapo, wanasema bana sasa na sisi makatibu tulipwe, na sisi wahasibu tulipwe. Mimi sikatai kama zipo, lakini ukitaka kulipwa vizuri kafungue tawi lako. Nenda kafungue tawi. Msibanane banane hapa madhabahuni. Tunaona hapa tunamsimika Nkwabi, ndiye mwenye kanisa hili.
Wengine tukahubiri. John Wesley nikiwa chuo, mtumishi wa Mungu huyu anasema kila mahali ni madhabahu yake, popote anaweza kuhubiri. Leo watu wanabanana madhabahuni. We, hapa tunamweka Nkwabi, na wewe katafuta pa kwako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niombe tusimame kwenye wajibu, na wajibu wetu kama washirika ni kusimama katika mambo yanayotuhusu. Haitakuwa vizuri na haitapendeza na itakuwa ni aibu sana leo tunasema kanisa la mahali tulizindua hapa Kakese, baada ya siku chache tunaanza kufikiri labda warudie kuwa parish. Ni aibu. Ni sawa na aliyeoa kashindwa kutunza mke. Yaani wewe unaoa alafu hakuna mboga nyumbani, hakuna unga nyumbani, wala hujui utakula nini. Wewe ni tahila. Na mabinti mwa makini, msiolewe na matahila. Muolewe na watu wenye akili, wenye uwezo wa kufikiri nina mke na watoto. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Unakaaje wewe una mke na watoto unalalamika huna chakula? Nani amekwambia? Kwanza inatosha tu kuona aibu. Unakaaje na mke na watoto, baba wa familia, alafu nyumbani kwako kuna njaa? Ushindwe na ulegee. Na mapori yapo, mbuga zipo, majembe yapo. Jamani, sasa unashindwaje? Uvivu, si ndio? Uvivu ushindwe kwa jina la Yesu. Haiwezekani ukawa mvivu unakosa chakula nyumbani kwako. Na Biblia imesema Mungu ametupa akili tumjue yeye aliye juu, kimbilio na msaada wetu wa karibu, na aliyeokoka ndio mwenye akili. Unakuwaje unakosa akili wewe mpaka unakosa chakula? Kama ni mama ni kuuza, kama ni mboga mboga, ni nyanya, vitunguu, mtaa kwa mtaa. Maana wewe ni mama. Sasa unakaa ili iweje? Alafu unakutana na mtu yuko na ungo wa nani? Ungo wa machungwa. Baba, tunahangaika. Baba, tunahangaika. Mimi nawashangaa sana. Kwa hiyo unahangaika unatakaje? Yaani unataka unakula tu. Unakula tu. Mwambie nafanya kazi. Tena zile kazi fanya kwa moyo wa bidii, moyo wa kupenda, moyo wa furaha. Maana Biblia inasema katika kila kazi kuna faida. Sasa wewe hufanyi kazi utapataje faida? Acha wivu. Mwenzako amevaa kanguo kazuri, na unaweza kusema yeye hajanisalimia leo maana amevaa kanguo kazuri, na wewe kanunue. Ndio maana mtu mmoja akasema watu masikini wengi sana wataenda motoni kwa sababu shida yao ni lawama. Hata ukivaa tu anaanza kulaumu. Amenipita hapa hajanisalimia. Amenipita hapa hajanisalimia. Si unajua siku hizi amenunua na baskeli. Kumbe shida ni baskeli. Ziko dukani. Kanunue na wewe. Kwa kuwa amepata pikipiki na zingine zimekuja hizi wanaita nini hizi? Yaani aina mengi sana ya mapikipiki yako madukani hapo. Unanunua. Usianze kusema ananitishia gari. Magari yako showroom tena yameshuka bei. Kanunue uwe na ya kwako. Shida iko wapi? Sio mtu anapita sema anatutishia kwa vile ana gari. Mwanaume anatishiwaga.
Na wewe unanunua. Amen. Nunua. Kijana mmoja amesema juzi, asema nanunua gari. Na mimi nawahamasisha kununua gari. Kwa hiyo Filipo, kwa kuwa una gari unajidai eti? Filipo, kwa kuwa una gari unajidai? Sina kusaidia tu, unaendesha tu kama kawaida. Jamani, wenye magari hawajidai, ila wana magari kwa sababu Mungu amewapa magari. Yaani watu wasio na kitu wataenda motoni wengi. Lawama nyingi, lawama zote za nini? Amen. Wana Kakese, Bwana asifiwe. Wana Kakese, mchungaji wenu awe na gari. Tena mnatoa kwa uzuri na kwa furaha kabisa, mchungaji anakuwa na gari. Yaani ile wala sio shida, ni furaha tu, ni amani sana, anakuwa na gari mchungaji. Na ile gari mchungaji wenu akiwa nayo, utaona sasa ni kama ya kijiji. Maana hiyo hiyo ndio mtakimbilia. Tuna mgonjwa, mchungaji, twende hospitali, ni hiyo hiyo mtakimbilia. Sasa kama hata mchungaji hana gari, mtakimbilia wapi? Kwa hiyo mpendeni mchungaji wenu, wapendeni watumishi wenu, hakikisheni mnasimama pamoja na wao, mkiwatunza, msiwaache peke yao. Katika Kolosai 1 tunaweza tukasoma hapo 1:10. Mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kwa hiyo ningeanza kuzungumza habari za wajibu wa mshirika, ni pamoja na maombi, kutoa sadaka, kutoa kikumi, kutoa shukurani, kutoa malimbuko na kadhalika na kadhalika. Ningekuwa na muda ningeanza kuchambua haya yote, muda wetu hautoshi. Malimbuko, si ndio? Bwana asifiwe. Kuna watu wanaletaga mahindi mawili. Nimeleta malimbuko kanisani, tumahindi tuwili. Nimeivisha, mchungaji mniombee. Bwana Nkwabi, usikubaliane na hivi vitu. Mtu analeta mahindi mawili, analeta malimbuko. Mpige nayo usoni. Hizi ni zihaka sasa. Biblia inasema ni kikapu, jaza nini? Ujitwishe, alafu tembee nacho sasa. Unakwenda mchungaji alipo. Tena Biblia inasema kuhani atakaye kuwepo nyakati hizo, ambaye kwa sasa ni nani? Ni Nkwabi. Yaani nyosha moja kwa moja ni Nkwabi. Yaani unampenda Nkwabi, unamchukia Nkwabi, ndiye kiongozi wako. Sasa utafanyaje? Ndio unapeleka kikapu. Asifiwe Yesu. Mwaka huu mimi ninalima na mimi kidogo, nikaenda kuleta malimbuko. Nikabeba anayewakilisha vijana, anayewakilisha kina mama, anayewakilisha watumishi. Haya, tuendeni jazani mifuko. Tukaenda shambani kwangu, natoa malimbuko mimi. Sikuhubiri vyenye sivifanyi. Nikaenda pale penye mazuri kabisa. Haya, anzeni kufyeka hapa. Mama mmoja akasema, mchungaji, haya ndio mazuri ya kuimbua. Nikasema, we unataka kunielekeza vitu gani? Mazuri ndio napeleka kwa Bwana. Hapa hapa kata. Nikaona kama anakawia, nikamnyang'anya panga. Kaanza kukata mwenye yemwe, mchungaji jamani, ona yalivyo makubwa haya. Akasema haya ndio ya kula watumishi wa Mungu haya. Fyeka, fyeka. Jaza mifuko mchungaji, yanatosha sasa. Ni kikapu. Jaza mifuko, jaza mifuko, jaza mifuko. Wewe utagawanya watumishi, wewe utagawa vijana, wote washiriki baraka kutoka kwa mchungaji. Na tangu ninaanza kumtolea Mungu wala sijafilisika. Tena mwaka huu ndo nimepata kweli mwaka huu. I said na chakula kingi sana.
Mwaka huu hivi unavyoniona hapa. Wala yani na raha zote. Na chakula kingi sana nyumbani. Na store ya kutosha. Kwa hawezi kunilingia mimi. Mimi nakula kwangu mimi wewe. Amen. Maana kuna watu akili zao wanapenda watumishi ndio wawe masikini, watumishi hawana chochote. Alafu ndio wanaweza kusema, hii watumishi wa Mungu wameitwa. Yaani wana wito, wana wito. Wana wito kwa kuwa tuna matatizo. Mtumishi wa kwanza mtumishi aishi, ndipo atawaombea. Bwana asifiwe sana. Ndiye atawaombea. Lakini pia wachungaji na watumishi wa Mungu tutakaowaombea hapa, mzingatie wajibu wenu. Lisheni kundi la Bwana. Tunzeni kundi la Bwana. Ni mbaya sana mchungaji kukosa ujumbe. Na kuna wengine wanadhani uchungaji ni vyeo. Wenye vyeo wako serikalini, wanalipwa na posho zimepangwa na pensheni zao zimewekwa. Uchungaji ni huduma. Kuongoza watu ni huduma. Tafuta neno. Sema na akina mama. Sema na vijana wa kike na wa kiume. Mchungaji uwe na neno la Mungu. Sasa wachungaji wengine neno ni la kutafuta. Anasema na hivyo ni vinini hivyo? Na utawaweza hao. Tuwachage tu. Hakuna cha kuwachaga. Fundisha kanisa la Mungu, fundisha. Simama na Biblia Bwana Nkwabi. Ailisha kwenda shambani wakati fulani. Kaa mezani pa Bwana upate chakula kwa ajili ya watu. Ukisimama paeleweke. Amefundisha, amezungumza. Lisha kundi. Fahari ya mtumishi ni kundi analoliongoza. Hasa mimi mchungaji, mwangalie mtu mwenyewe hata washirika hana. Mchungaji gani fake wewe una hata washirika? Amen. Uwe na washirika na wataongezeka. Maana wakianza kupungua kanzi karuru, yani neno. Tumekula kupeleka Bible school ndugu mzee. Chuo kabisa. Piga sasa neno. Acha umbea pale. Shughulika na neno la Mungu. Neno ndilo huwa linaokoa, neno ndilo huwa linabariki, neno ndilo huwa linatakasa watu. Kwa hiyo washirika simameni, nani wanataka neno kwa watumishi, sio kutafuta kuota vitambi tu. Chapa neno, simama na neno, hubiri, fundisha. Usio mtu wa kupungukiwa pungukiwa. Hata ukiambiwa mzee tunakutaka huku kesho, una neno. Sasa mzee ukitoka hapa utakuja hapa, una neno. Sasa mzee ukitoka hapa tafadhali tutembele hapa, una neno. Ule ndio utajiri wa mtumishi. Sasa kuta mtumishi wenyewe mkavu, neno hana. Krismasi ikifika anaanza kuwaza hivi tutasoma wapi? Mzee mmoja aliwahi kutoka Kibo, amekazana na kimbia, anakuja misheni, akanikuta pale misheni, akasema nimekuja kuuliza hivi Krismasi hii tutasoma wapi? Kutoka Kibo amekazana. Nilipomuuliza vipi mzee unasemaje? Akasema nimekuja kuuliza hivi Krismasi hii, tena anasema hii Noeli hii tutasoma wapi? Nipe mstari ambao tutasimamia. Hii ni hatari sana kuwa na watumishi wa namna hii. Afadhali wasiwepo. Mtumishi uwe na neno. Lisheni kundi la Bwana kwa bidii. Akina mama mchungaji, Msifukuze watu kanisani. Kuna watu wanakuwa na sheria. Sheria kubwa yani zinazidi. Yani yule, ona anavyovaa, atengwe mchungaji. Ona yule, ona anavyovaa, atengwe. Yani wewe unawaza tukutenga, unawaza tukutenga, unawaza tukutenga kwamba watu wanaokoka, una wazo hilo. Watu wanapaswa watubu dhambi, wasamehewe, wazo hilo hiyo. Wewe unawaza kutenga tu. Unawaza wewe umekuja kusambaza kanisa. Niliwaambia hata pale kwangu watu wanataka kuja na masuruali, watu wanataka kuja wamevaa ovyo ovyo. Sasa yule atengwe, sasa jamani, subirini. Acheni watu tuwafundishe neno la Mungu. Kaja binti mmoja kutoka Korea, nguo zake ni hapa. Anasema tunavaa kikolea. Akiingia kanisani watu na hasa wanaume mlivyo wahovyo nyie, macho yenu ni ya ajabu, hayajawahi okoka hayo. Ukiona tunaanza nikasema acheni kwanza, acheni. Tupisheni watu wa neno, tushughulike naye huyo. Huyo tutashughulika naye. Tukamwita mara kadhaa ofisini, tunaongea naye pole pole. Ukifanya hivi we unaeleweka hivi. Kwa hiyo watu watakuelewa hivi. Hutaeleweka wewe unavyotaka. Mila na desturi ziko hivi. Wewe wapo watu hawatakuelewa. Huwezi kuamini leo anavaa dera, aliyekuwa anavaa kimini, alafu mshirika mzuri mtoaji kaahidi na kuleta viti 100 kanisani. Sasa wewe atengwe, atengwe, unanifukuzia mpaka TRA kanisani. Jamani, jamani, tufundishe watu. Unamtoa mtu mahali, unamsogeza, si ndio? Mwisho anakuwa mshirika mzuri. Lakini wewe ukiona atengwe, hata asionekane kanisani, wewe ni mtakatifu eh? Kuna watu watakao watakatifu wamzidi hata Yesu. Tufundishe watu, tuwasaidie watu, tuwashauri watu. Kaa na watu. Hata mipaka, wakati mwingine kuna mtu anakuwa mchungaji anajiwekea mabikoni, mabikoni paku kamfikie mzee. Ukiwa na tabia ya namna hiyo watu wako wataisha. Maana mpaka waje wakufikie umevijiwekea vingazi vingi. Wamuone sijui shemasi, shemasi naye aje muone sijui mzee wa kanisa, mzee kiongozi, sijui kwanza aende kwa mkuu wa mashemasi, mkuu wa mashemasi naye amuone mzee, mzee naye amuone mkuu wa wazee. Mzee, utapoteza mtu. Acha mtu anyoke moja kwa moja, ukutana naye umsaidie apone. Sijiwekee beria sana. Kaa karibu na watu. Mchungaji, kaa karibu na watu. Usipokaa karibu na watu hutaelewa watu wanaenda wapi. Watu watakosa pa kupeleka mambo yao. Maana wewe umekaa wapi? Mbali. Kaa karibu na watu. Mungu awabariki. Naomba mniletee watu wanaotaka kuombewa leo. Hivi hivi ndio nimeshamaliza. Nimemaliza tayari. Sasa watu wote ambao wanatamani wawe waaminifu katika kumtumikia Mungu wao, simama hapo hapo kwa mguu wako. Watu wote, wewe unajisikia kumtumikia Mungu kwa utoaji, unasikia kumtumikia Mungu kwa aina mbalimbali, unataka Mungu akuweke wazi umtumikie Bwana hata kwa mali. Simama tu pale ulipo, mimi nataka nikuombee. Wakati niko naombea hawa ndugu, niombe mniandalie viti hapa. Hawa ndugu mabibi harusi wetu wa leo muwalete.
Nyosha mkono wako, mkono wako weka kifuani. Nifuate kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nahitaji kukutumikia kwa mali zangu, kwa imani yangu, katika maisha yangu yote nahitaji nikutumikie. Yesu nisaidie. Naomba neema yako inifunike na amani yako ikatawale ndani yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini kwamba Mungu nasikia na umesikia dua na sala yangu leo. Naamini utanitetea, utanipigania na kunisaidia katika jina la Yesu. Amen. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu, kimbilio na msaada wetu wa karibu, wana wako wamenyosha mikono. Unajua mapungufu ya mama yule, unajua mapungufu ya baba huyu, unajua mapungufu ya kijana huyu, mvulana na binti huyu, wote unawajua. Yesu, takasa maisha yao, safisha maisha yao. Bwana, wanahitaji kukutumikia kwa mali zao, kwa maisha yao, wanahitaji kukutumikia. Simama pamoja nao, takasa maisha yao, takasa mioyo yao. Nguvu za giza, roho za uchoyo, roho zinazotuzuia baraka, ninazikemea. Roho za hofu, toka kwa jina la Yesu. Roho za mashaka, achia, toka kwa jina la Yesu, achia. Baba wa rehema, takasa maisha ya wana wako, liponye kanisa, takasa kanisa lako Bwana. Naomba, naamini Mungu nasikia, na Bwana umetenda kwa utukufu wako mwenyewe Yesu Mwokozi. Nimeomba na kuamini, amen. Tunaweza kuketi pale. Niombe wakati na wasubiria hawa watu waliopo Fulaini kwaya, njoni muimbe Samueli hapa kidogo. Kawimbo nakapendaga sana hako. Imbeni Samueli kidogo wakati niko na wasubiria hawa wandugu.
Samueli, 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 Samueli analia, anamlilia Sauli. Samueli, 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 Samueli nabii,
Agape, Agape, Agape. Wakati Agape wanakuja, niombe ni wale ambao wana zawadi wamuone katibu wa kanisa hili. Yuko hapo nje, katibu ametoka kidogo, anakuja, wamuone katibu wa rekodi hapo, ili wakati ule wa zawadi tusipoteze sana muda katika kipengele hicho. Lakini pia wataingilia njia hii hapa. Sasa tusogeze kabisa viti, tusogeze viti vizuri ili tupate njia hapa. Wataingilia kwenye mlango huu mkubwa. Asante.
Makofi mengi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele. Niombe tusimame wote. Naomba tusimame wote, maharusi wetu wako tayari, wako pale mlangoni. Na niombe basi wale ambao wana zawadi, katibu wenu wa kanisa la hapa kwa maana ya Kakese ndiye anayepokea. Kwa kama kuna makundi pelekeni zawadi zenu kwa maana ya taarifa kwa ajili ya zawadi, mtaitwa baadaye. Na niombe hivi, wengine wote tuliona simu hizo zinazochukua kamera, naomba usisimame mbele ya yule kule, yule ndiye amewekwa maalum kabisa, bila shaka na huyu hapa. Sasa wengine tusiwe tunawakinga au wenye au makameramani tukaharibu picha. Wewe kama una simu yako kasimame pembeni kabisa, wachukue utakavyoweza, maana wewe ni mtaalamu bila shaka. Lakini yule tusimbane bane ili afanye kazi kwa.